Kama tunavyojua, siku ya leo ni siku ya mashujaa. Tunaweza kusherekea mashujaa wetu ambao walifanya jambo ya busara katika nchini Kenya, na sio tu nchini Kenya, na pia sio nchini Kenya tu peke yake, na pia katika ulimwengu mzima. Na vile vile katika nchini tunaweza kuomboleza na kuweza kusherekea maisha ya mwenda zake Mheshimiwa Raila Odinga. Tupo tu katika CBD hapa hivi, tunaweza kuongea na Wakenya, kuchukua maoni yao, kuweza kuelewa wanamusherekea Raila Odinga ama mwenda zake Mheshimiwa Raila Odinga vipi, na maisha na wanaweza kukumbuka Mheshimiwa Raila Odinga vipi, na pia kwa sababu leo ni siku ya mashujaa, uweze kutueleza mashujaa wao ni akina nani na mbona ni shujaa wao. Kwa hivyo hapa nimepatana na Mkenya mmoja ambao katika a very important sector ya bodaboda. Kama vile mnavyojua ni kwamba bodaboda wanafanya kazi muhimu sana hapa jijini, especially jijini Nairobi, kwa sababu ukitaka kufanya jambo la dharura unatafuta mwana bodaboda, ukitaka mzigo wako ipelekwe mahali kwa dharura unatafuta mtu wa bodaboda. Kwa hivyo ni watu ambao wanafanya shughuli muhimu sana katika economy yetu ama katika sekta yetu. Na leo ningependa tu niweze kuongea na mmoja wao atueleze yeye shujaa yake ni nani siku ya leo, na pia atueleze ni vipi atakavyomkumbuka kinara mwenda zake Raila Odinga. Habari ya leo ndugu?
Salama sana.
Nakushukuru sana, naona upo, ikawa leo ni siku ya mapumziko, lakini uliweza kuingia kazini. Siku ya leo ni siku ya mashujaa. Je, shujaa wako ni nani siku ya leo?
Asante sana. Shujaa wangu, ningetaka kumshukuru kwanza mamangu na babangu pale, na pia mama mzazi wa mke wangu. Hao ndio naweza sema ndio shujaa wangu kwa sasa.
Asante sana. Na shujaa wako katika ulimwengu wa kisiasa ama katika ulimwengu mzima, tunao shujaa katika michezo, siasa ama katika mambo mengine, katika tuseme haswa katika Kenya, ukiangalia katika mambo yapo ama vile nchi ilivyo, unaweza kusema shujaa wako ni upi?
Katika kisiasa, kwa sasa siwezi sema shujaa wangu katika siasa, maana kwa siasa kwanza mimi sio fan wa siasa kitu ya kwanza. Lakini kulingana na vile baba nimeshuhudia, kulingana na ile miaka yangu, nimeona vile ametuacha, amekuwa shujaa wa kisiasa na amekuwa akipigania hii nchi sana, hata uhuru wa kuongea. Hiyo yote ametuletea katiba mpya, ameweza kupigania mambo kama hayo. Huyo kama angekuwa hai ningesema huyo ni shujaa nambari ya kwanza.
Asante. Na kwa vile ulivyosema ya kwamba shujaa wako sasa mheshimiwa, na ukatupa sababu kwa nini ni sasa hivi mheshimiwa ama kinara wa ODM ambao ni Mheshimiwa Raila Odinga ni mwenda zake, shaondoka, ametokea, ameacha katika siasa. Tunavyojua ni kwamba Mheshimiwa Odinga ushawishi mkubwa sana haswa katika siasa za Kenya, na kuna wale viongozi siasa walikuwa wanamtegemea sana kuwapea mwelekeo. Je, kuondoka kwake unaona kutaweza kubadili ule mfumo wa siasa za Kenya kwa maoni yako?
Lazima kunaweza badili, maana kuna watu huwa wanakuwa wakihang kwa koti ya Raila, na hapo utapata sasa saa hizi, maana ashaondoka. Maana kama ulikuwa umejishikilia mti na huo mti ukatike, kwa hakika unaanguka tu. So yule mtu alikuwa anategemea ile koti, kama limekatika lazima hata yeye ataenda chini. Naam, hiyo ndio naona sasa wenye walikuwa wanakaa wakimfuata ati lazima washikwe mkono. Hapo naona kama siku yao ya kifo chao kifo cha nyani kikifika, kila mti uteleza. Sasa mimi naona kama miti yao imeteleza tayari.
Kwa hivyo unaona wale ambao walikuweza kuwa wanamtegemea Raila, kinara Raila Odinga kwa siasa zao, unaona ya kwamba sasa wanaweza kuwa na yumba yumba kwa sababu sasa mti ambao walikuwa wanaegemea umeweza kukatwa.
Bila shaka lazima wameanza hata sasa kuyumbayumba, maana lazima watashindwa waelekee wapi. Naam.
Asante sana kwa kutupatia yako, tunashukuru sana. Kama vile alivyosema ni kwamba kwa maoni yake ni kuwa kwa sababu kuna wale walikuwa wanamtegemea Raila Odinga sana kwa siasa zao, kwa maoni yake ni kuwa wanaona kwamba watayumba yumba kwa sababu mti waliokuwa wanaegemea umeweza kukatwa. Asante sana ndugu.